السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala, kumsalia na kumsalimu kipenzi cha umma Muhammad ibn Abdullah na ali zake na masahaba zake, tumekusanyika hapa kwa ajili ya muhadhara tuliotangaziana kuanzia siku ya jana, muhadhara uliobeba maudhui baadhi katika juhudi za mashekhe wawili, Sheikh Al-Allama Al-Doktor Muhammad Amani Al-Jami na Sheikh Al-Doktor Rabi' bin Hadi Al-Madkhali rahmatullahi ta'ala alayhima, katika kuinusuru dawa hii as-salafia, dawa hii mubaraka. Maudhui hii nimeichagua kwa sababu nyingi sana, lakini baadhi katika hizo sababu, sasa hivi sisi masalafi tunapita katika kipindi ambacho ni kigumu, kipindi ambacho wengine tunadhoofika kunako kushikamana na uhalisia wa dawa hii, bali wakati mwingine tunaona baadhi ya maneno yakizungumzwa kama vile tunakuwa tuko nje ya wakati, na ile hali ya kuwa dawa ndio inahitaji hivyo. Lakini sababu nyingine, hawa mashekhe wawili na hawa maimamu wawili wana mchango mkubwa katika kuieneza elimu sahihi, wana mchango mkubwa katika kuinusuru dawa ya ahli sunna, dawa salafia. Na hawa mashekhe wawili ni haki kwa yule ambaye atawapenda na kuwafuata katika njia yao hii kunasibishwa na dawa sahihi, dawa as-salafia. Kwa hiyo wamekuwa wao ni kama nembo, wamekuwa wao ni kama moja ya vitu ambavyo sisi tunavitizama kwa mtu kwamba huyu ni katika ahli sunna, ni katika salafiyin. Ukimwona mtu anampenda al-Imam al-Allama Muhammad Aman al-Jami na anamnusuru na anainusuru dawa yake aliyoifanya, basi ujue huyo yuko katika njia ya sawa biidhnillahi ta'ala. Lakini kinyume chake, ukimwona mtu yuko kinyume na mashehe hawa wawili, akiwasema vibaya mashehe hawa wawili na kuwazodoa mashehe hawa wawili au kuwapa laqab mbaya ambazo haziridhishi, basi ufahamu mtu huyo ana moja ya alama kuu kwamba huyu si katika salafiyin, kwa sababu ambazo zitakuja kutajwa ndani ya muhadhara wetu huu kwa mukhtasari insha Allah taala. Katika khutba yetu ya Ijumaa tulitaja hadithi aliyoitaja liimamu Abu Dauda katika sunani yake, kadhalika At-Tirmidhi, na ameitaja liimamu Abu Amr ad-Dani katika kitabu chake cha Al-Fitan, na Al-Baihaqi katika Maarifati as-Sunan wal Athar. Hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu aliyoisahihisha Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi katika sahiha, anasema inna Allah ta'ala yab'athu li hadhihi al-umma ala kulli mi'ati sana man yujaddidu laha dinaha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema hakika Allah Ta'ala huleta na hutoa katika kile inapofika mwishoni mwa miaka 100, mwishoni mwa karne moja, humleta mwanachuoni au wanachuoni au viongozi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ataidhihirisha dini sahihi kupitia yeye. Ay yuallim wa yubayyin wa yuhyi man darasa min ilmi alkitabi wa sunna. Mwanachuoni huyo atahuisha ile ilmu ya kitabu na sunna ambayo imefichikana kwa watu. Maulama hao wenye sifa hii wanaitwa almujaddidun, na miongoni mwa hao tumeona na al-Imam Sheikh al-Islam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahmatullahi ta'ala alayhi, na wako wengi ambao wametajwa katika vitabu vya ulama kuashiria urujuza ya al-Imam As-Suyuti. Al-Imam As-Suyuti na kitabu maalumu pia ameitaja hadithi hii, amekiita Tanbih amma yab'athuhu Allahu ala kulli mi'ati sana. Akaitaja hadithi hii alafu akaisherehesha hadithi hii. Miongoni mwa hao maimamu ambao wanasifika kwamba wao ni mujaddidun ni mashehe hawa wawili, kwa sababu walikuja katika kipindi ambacho watu wengi wamejinasibu na kujinasibisha na makundi potovu yaliyokhalifu njia sahihi ya salaf. Basi wakafanya juhudi kwa fadhila za Allah Taala kuinusuru dawa sahihi na kuibainisha dawa sahihi. Hao hao ndio ambao leo wanasemwa vibaya na watu, na wale wafuasi wa mashehe hawa na wanaostafidi na mashehe hawa wakaitwa ni jamia na madakhila. Na wengi ambao wanathubutu kuwabandika wapenzi wa mashehe hawa ni hawa hawa sururia na wanaharakati alhizbiyun, ansaru sunna na wengine ambao wao ni maadui wakubwa wa mashehe hawa wawili. Bali wengine wanasema kwamba sisi tuko na mrengo wa dawa salafia mpya iliyoanzishwa na mashehe hawa na Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Rabi kina Sheikh Muqbil. Hawa ndio ambao wameanzisha salafia jadida. Sasa katika kipengele cha kutaja baadhi katika juhudi za mashehe hawa wawili, tuna haki ya kufahamu tarjama zao na habari zao kwa mukhtasar. Kwa maulama na baadhi ya mashaikh wameandika katika vitabu vyao kama vile sira ya Sheikh al-Allama Muhammad Aman al-Jami na Al-Fusul aliyoandika Sheikh al-Allama Dr. Khalid Al-Dhahawi, Khalid Dhahawi al-Dhafiri, akielezea historia na sira ya Sheikh al-Allama Rabi' bin Hadi al-Madkhali. Na wengine wameandika katika kuelezea historia na sira za masheikh hawa wawili rahmatullahi ta'ala alayhim. Kwa hivyo wa kwanza nitaanza kumtaja ni Sheikh al-Allama Muhammad Aman al-Jami kwa sababu ni shekhe wake na Sheikh Rabi. Sheikh al-Allama Muhammad Aman al-Jami jina lake ni kama inavyojulikana Muhammad ibn Ali Al-Jami aitwa Abu Ahmad. Huyu ni katika wanawachuoni wa Afrika hii Mashariki, sehemu za Habasha, Ethiopia, ambaye amezaliwa katika sehemu ya Harar, katika kijiji cha Taghatab. Taghatab moja ya vijiji ambavyo vinapatikana huko Harar katika sehemu ya Ethiopia. Alizaliwa mwaka 1369, akakuwa humo, lakini katika makuzi yake alianza kujifunza Qur'an, akaihifadhi Qur'ani akaimaliza. Baada ya kumaliza kuhifadhi Qur'an, akaanza kusomeshwa na baadhi ya mashehe zake vitabu vya lugha, ikiwemo lugha ya Kiarabu na baadhi ya fani zake, kama vile alivyofundishwa na shekhe wake anaitwa Muhammad Amir Al-Harari. Lakini pia akasomeshwa baadhi ya vitabu katika madhehebu ya Ash-Shafi'iyya, kama vile matni ya Az-Zubad ya Ibn Rasalan na matni ya Minhaj ya Imam An-Nawawi. Alifundishwa vitabu hivi akiwa katika mji wake, katika kijiji cha kwao alichozaliwa yeye rahmatullahi ta'ala alayhi. Kisha baadaye Allah subhanahu wa ta'ala akamwafiki akafanya safari kwa ajili ya ibada ya haji, akaingia katika miji mitukufu Makka al-Mukarrama. Baada ya hapo alifika na kukutana na halakat na durus zilizokuwa zikifanywa ndani ya Al-Masjid al-Haram, naye akajiunga akaanza kusoma mpaka alipokamilisha masomo ya thanawia katika mahadi fulani, katika mahadi za kule Riyadh. Baada ya hapo shekhe alijiunga na elimu za ngazi za juu, elimu ya majisteri, elimu ya doktora. Baada ya kumaliza jamia akasoma elimu hizo za ngazi za juu, elimu ya majisteri na doktora. Miongoni mwa mashekhe ambao walimfundisha yeye ni Sheikh Abdurrahman al-Ifriqi, lakini pia alikutana na Sheikh bin Baz, na katika kusoma kwake alikutana na Sheikh al-Allama al-Muhaddith Abdul Muhsin al-Abbad al-Badri. Lakini pia alistafidi kwa samahatu Sheikh al-Mufti al-Usuli Sheikh Muhammad ibn Ibrahim. Lakini pia akasoma kwa Muhammad as-Sumali na Hafidh al-Hakami, Hamad al-Ansari, Khalil Harras, lakini pia kwa Sheikh Abdurrahman bin Nasir al-Saadi na Abdullah al-Qaraawi. Hawa ni baadhi katika mashekhe waliomfundisha Sheikh al-Allama Muhammad Aman al-Jami rahmatullahi ta'ala alayhi. Baada ya maelezo haya katika sira yake, tufahamu manzila yake na daraja yake ya kielimu, makana yake ya kielimu. Lakini wakati tunatizama nafasi yake ya kielimu, lazima tuwatizame mashehe zake ni kina nani, lazima tutizame wanafunzi wake ni kina nani, ili kufahamu nafasi yake na daraja yake ya kielimu. Lazima pia utizame juhudi zake za kidawa na muallafati zake, vitabu vyake alivyoviandika na rasaili alizoziandika na mihadhara, minakasha mbalimbali aliyoifanya ya kielimu wakati wa mapambano ya kidawa. Hapo utamfahamu Muhammad Aman al-Jami ni nani. Lakini pia watizame maulama katika zama zake wanamzungumzia vipi. Kisha baadaye ukae pembeni watizame wanaharakati sururiyin na makundi mbalimbali katika Ansari Sunna wanaomsema Muhammad Aman al-Jami kwamba yeye ni moja ya waasisi wa Salafia Jadida.
Hawaikubali dawa yake, wanamsema vibaya na wakamsema vibaya kila ambaye anastafidi na vitabu vyake na dawa yake rahmatullahi ta'ala alayhi. Utizame mashehe zake, wanafunzi wake kina Sheikh Rabi na wengine, lakini pia tizama vitabu vyake na muallafati zake. Sheikh ameandika vitabu vingi kwenye upande wa manhaji na aqida, lakini pia akasherehesha vitabu vingi katika upande wa ilmu ya tauhid na vitabu vya tauhid kama vile Alhamawiya, Tadmuriya, Alwasitiya na rasaili zote za Sheikh Al-Allama Muhammad Ibn Abdul Wahhab rahmatullahi ta'ala alayhi. Bali Sheikh Rabi kuna maneno yake anayesema kwamba sijaona mfano wake. Ni kipindi wanasoma kwake katika Jamia Al-Islamia, anasema sijaona mfano wake katika mashaikh ambao wana ufasaha wa kuifahamisha aqida sahihi iliyomo ndani ya vitabu vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na Muhammad bin Abdul Wahhab mithili ya shekhe huyu. Na kweli mwanafunzi akitaka kuwa madhubuti makini kwenye upande wa ilmu ya aqida na kufahamu rasail na vitabu vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kama vile Al-Hamawiyya, Tadmuriya, Al-Wasitiya, basi alazimiane na shuruhat za Sheikh Al-Allama Ad-Doktor Muhammad Aman Al-Jami. Kwa hiyo nasaha kwa wanafunzi anataka kumfahamu shekhe, lakini pia kuwa makini katika upande wa ilmu ya aqida na tauhid, alazimiane na vitabu vyake na shuruhati zake. Ukiona sherehe yake ya Hamawia, Tadmuria, Wasitia na baadhi ya rasail inunue. Hizi ndio shahadat, ushuhuda wa mashaikh salafiyin, mashekhe wa ahli sunna as-salafiyin. Lakini upande mwingine ni vitabu walivyoviandika, mfano wa kitabu cha Sifati Ilahiyya fil Kitabi wa Sunna, kitabu muhimu fi ghayati nafasa, kitabu kipo kwenye kikomo cha kuwa na uzuri wake katika masala ya manhaj. Lakini pia ana vitabu alivyoandika kama vile Majmuu Rasail za kwake yeye katika masala ya aqida, na kuna rasaili mbalimbali kama Alhaqiqatu Demokratia wa annaha laysat min alislam. Ukisoma risala hii basi utamfahamu shekhe alikuwa na umakini wa kiasi gani katika upande wa kuzungumza masala ya kielimu. Lakini pia ana adha ala tariqati ad-da'wa ila al-islam, na vitabu vingi ambavyo ameviandika. Hivi ni kama ishara peke yake, sababu ili makamu isiwe ndefu, ili tuweze kuwachukua mashehe zote hawa wawili, tutaje zile katika baadhi ya juhudi zao.